Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukihabarika ukiwa nasi. Nikukumbushe kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hali ya Sabaya imekuwa ni tete kwelikweli, si kiafya wala si kiuchumi. Ikumbukwe siku za hivi karibuni wakili wa Sabaya aliomba michango kwa Watanzania ambao bado wana mahaba na wanampenda kwelikweli Sabaya kumchangia ili waweze kuendesha kesi yake. Mawakili wa upande wa utetezi kwenye kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wanne wameiomba mahakama ya hakimu mkazi Moshi kuahirisha kesi hiyo ili Sabaya apelekwe hospitali kutibiwa kutokana na uvimbe alionao kichwani. Akitoa ombi hilo siku ya leo Jumanne Juni tarehe 7 ya mwaka 2022 mbele ya hakimu mkazi mfawizi wa mahakama hiyo Salome Mshasha, wakili Helena Mahuna amesema mshtakiwa namba 1 ambaye ni Sabaya ni mgonjwa, hivyo anapaswa kwenda kufanyiwa upasuaji. Mshtakiwa namba 1 ni mgonjwa kutokana na uvimbe uliopo kichwani alioupata akiwa kazini, hivyo tunaomba kesi hii iahirishwe ili akafanyiwa upasuaji. Ameyasema hayo wakili Mahuna. Wakili wa upande wa mashtaka Verediana Mlenzi ameieleza mahakama hiyo kuwa upelelezi bado haujakamilika na kuiomba mahakama hiyo tarehe nyingine kwa ajili ya kesi hiyo. Hata hivyo, hakimu Mshasha amewataka upande wa mshtaka. Hata hivyo, hakimu Mshasha amewataka upande wa mashtaka kutekeleza na kuzingatia kauli hiyo ya mara ya mwisho walioieleza mahakamani Juni mosi kuwa upelelezi umekamilika. Mahakama hiyo imeahirisha kesi hiyo hadi Juni 20 mwaka huu. Tukio ambalo kidogo limeibua hisia za watu katika kesi hiyo ya Lengai Ole Sabaya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai ni wanawake jamii ya Kimasai kutoka wilaya ya Hai pamoja na ndugu wa Sabaya ambao wamemwomba Rais Samia Suluhu Hassan aingilie kati kesi hiyo, wakiangua vilio huku wakiwa wameshika majani ya masala nje ya mahakama hiyo. Wamemwomba Rais Samia ayakumbuke mazuri aliyoyafanya Sabaya wakati akiwa mkuu wa wilaya ya Hai. Ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa, tunajua mwenye mamlaka ni wewe rais wetu Mama Samia. Tunaomba kwa huruma yako ya umma. Tunajua Sabaya amefanya kazi nyingi akiwa serikalini. Tunaomba utekeleze neno moja tu la huruma. Tunajua kama ni kufundishwa ameshafundishwa. Tunaomba huruma yako Mama Samia kwa ajili ya hawa watoto, amesema mwanamke mmoja aliyetambulika kwa jina la Anna Msuya huku akitokwa machozi. Serikali ya Tanzania tunaomba ituhurumie, tunaomba uingilie kati mama, amesema mwanamke huyo akiwa amepiga magoti pamoja na wanawake wengine nje ya mahakama. Kama ambavyo unafahamu, Watanzania mara zote wamekuwa ni watu wenye huruma sana pindi nyakati za matatizo zinapotokea. Lakini tukisoma komenti za watu mbalimbali kuhusiana na ombi na vilio vya wamama hao ambao wameonekana kumlilia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aonyeshe huruma yake kwa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya. Nikikusomea baadhi ya komenti za wadau mbalimbali ambao wamejaribu kutoa mawazo yao kuhusiana na jambo hilo. Mmoja huyu anajiita Mbeta JR ambapo ameandika, angalia hata nyuso zao wanavyoogopa kuweka nyuso zao wazi, wanalia uongo kabisa. Hivi kama kweli wapo serious, kwa nini hawakukataza ndugu aache kuwafanyia binadamu wenzie unyama? Kwa nini walimkalia kimya? Waache sheria ifanye yake, ilitungwa kwa ajili ya watu wa aina hiyo. Huyu mwingine ambaye anakwenda kwa jina la Charles Kombe amesema katika sheria huwezi kusamehewa kwa kutia huruma. Na mwingine anaitwa Victor Kefa amesema hii ni Kaole kabisa. Kaole kama unakumbuka, ni kikundi cha sanaa cha waigizaji. Ye Victoria Amejaribu kufananisha kile ambacho kimefanywa na ndugu jamaa na marafiki wa Sabaya cha kulia kwa ajili ya kuomba huruma ya Rais Samia. Na mwingine anajiita Fablo amesema wao kama wazazi pia wana makosa. Mwanao anapokosea mkemee, unakaa kimya, anakosea mpaka anavuka mipaka. Leo anaadhibiwa, unamwombea msamaha, sukuma ndani. Na mwingine anasema mama wa kambo umemaliza. Na huyu mwingine amesema Mathayo Mtakatifu 10 mstari wa kwanza unasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Mwingine amesema wakae kwa kutulia, kuna watu hawana masikio kwa sababu ya huyu jamaa. Dr. Kinumbi amesema mama ana uchungu, ila mambo aliyoyafanya mwana bora achili tu. Anayeua kwa upanga naye hufa kwa upanga. Huyu ni Eli Kiforesti. Nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho ndugu rafiki na jamaa wa Lengai Ole Sabaya wanakitaka kitendwe na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku baadhi ya wadau wakipinga kwa kusema kwamba rais hana mamlaka ya kumsamehe Sabaya, badala yake wasubiri ahukumiwe, labda asamehewe akiwa mfungwa, na wengine wakipigilia msumari wakisema kwamba kwa aliyoyafanya anapaswa kupata hiki ambacho anakipata hivi sasa. Dondosha maoni yako kwenye comment section.